Ommy Dimpoz brother, mambo vipi?
Niambie kaka.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Umependeza sana msangu.
You know tena.
Mpe tano za nguvu aliyetengeneza hii.
JM Papa Modilo JM ndo amehusika kwenye hii.
Sasa kwenye red carpet uko unaingia na Patricia. Mnafahamiana?
Yeah, tunafahamiana. Yeah.
Hebu kwa sababu ni mtu ambaye pia alishaibua hisia nyingi wa Bongo, alikuwa anataka kumfahamu vizuri. Wewe urafiki wenu naye ukoje?
Hayo mambo ya wabongo sijui nini, nafikiri utamuuliza mwenyewe atakuwa na majibu, lakini yeah, tunafahamiana na tunafanya kazi pamoja.
Okay, hivi muziki.
Yeah. Kuna kazi itakuja utaona.
Sawa, unaizungumziaje lakini kitu ambao wameiandaa hawa mamisi?
Ni kitu kizuri na ndio maana tumekuja kusupport na kwa ajili tuko hapo kwa ajili ya kusupport.
Omari, tumeona hivi karibuni umepata deal, umeingia mkataba na Sony. Hebu waeleweshe Watanzania waelewe unanufaika vipi na makubaliano yalikuwaje?
In short nitakuja kwenye Ayo TV ambayo tutakuwa nafikiri exclusive interview, nitaelezea kwa kirefu zaidi, lakini it's a good deal, na kama unavyojua ni hatua pia kwa msanii. Ujue watu wengi wanahofia na kuogopa, pengine tunatishana sana hususan kwenye mitandao, umeelewa kwamba hivi na hivi, lakini nenda hata kwenye page ya Sony, angalia ni wasanii wangapi wakubwa wanaojua wewe, ukiacha tu Afrika na wa nje ambao wako under Sony, lakini kila mtu kwenye mkataba huwa ana deal yake. Umeelewa? Hata nyinyi ofisini amshua kabisa Vidox ana mkataba wake, fulani ana mkataba wake, sijui Modi TZA ana mkataba wake, Edwin ana mkataba wake. Kwa hiyo kila mtu ana mkataba wake na inategemea wewe deal yako ni aina gani, unafanya nini na nini na nini. Kwa hiyo vitu vingine siwezi kusema kwamba kuja deal yangu mimi aina hii hii, lakini kwamba sisi pia so wajinga au pia kuna wanasheria, kabla hujapewa mkataba si utaupitia bwana. Okay, hichi na hichi na hichi mimi nanufaika vipi au hapa na hapa na hapa nanufaika. Alafu kitu kingine, unapokuwa kwenye lebo au unapofanya kazi na lebo kubwa, sio kwamba ndo msanii kwamba ujibweteke eti lebo itakufanyia kila kitu, haiwezekani. Umeelewa? Ni swala la wewe kujiongeza, kwamba sehemu ya kujiongeza ongeza. Kwa hiyo unaisaidia hata lebo kuona kwamba kweli huyu msanii, kumbuka ni lebo ambayo inadili na artist wengi wakubwa. Umeelewa? So kufocus na wewe inategemea pia na wewe umefocus na career yako. Yaani huwezi kutegemea kwenye kitu chochote nafikiri hata kazini, mfanyakazi anayejituma siku zote pia anapewa kipaumbele. Umeelewa? Na kazi yake inaonekana. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi ninachoweza kusema. Kwa hiyo watu nitaielezea vizuri zaidi, lakini namshukuru Mungu kupata hii deal. I hope itanisogeza kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani.
Sawa, na Dede, ngoma ya Dede ambayo imetoka na yenyewe iko chini ya huu mkataba au yenyewe itakuwa?
Of course kama unavyoona inavyoanza kabisa ni Sony Music ambayo ndo wahusika. Kwa hiyo iko chini ya Sony na nakuja pia na album mwanzoni mwa mwaka kabisa ambayo pia itakuwa chini ya Sony. Kwa hiyo I think tuko vizuri.
Sawa, kuna kampeni umeianzisha alafu umesema utatoa kibunda kuhusiana na ngoma ya Dede. Hebu ielezee kwa ambaye hajaelewa.
Nimesema Christmas inaweza ikatoka kwangu. Kwa hiyo kama dancer au dancers au kikundi cha madancer wako fiti, wana dance yao kali ya Dede, nikaweka hashtag pale, Dede Dance Challenge. Kwa hiyo ndio hivyo. Unaweza ukashangaa umechukua mita 2 mzee.
Sawa, kwa hiyo ingie kwenye Instagram yako pale yote kuna maelezo.
Ehe, watapata maelezo na pia na nani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa bro, cheers bro.
Yeah. Asante sana. Shukrani.